Ushauri nasaha ni mojawapo ya njia za kuwezesha kuleta utulivu wa kimawazo na amani ya akili katika familia.
Also usikusanye zako, kusanye zako because hujalala, because you have known you are not a zebra. Kusanya, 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 kusanya. Ah, weka pamoja. Alafu sujipe.
Mpango wa kufanikisha maadili mema kupitia mafunzo ya taasisi ama vyuo vikuu miongoni mwa vizazi huwa ni muhimu, licha ya kuwa wanarika hukwepa kutafuta ushauri kama huo.
Tawauliza wanarika wenzetu ambao tuko na wao waonyesha kwanza uongozi kuwa wao wako tayari kuhusishwa katika mambo ya kanisa. Kwanza sisi tukionyesha tuko na jambo la kuhusisha kwa kanisa, viongozi wetu hawana budi kutupa nafasi katika uongozi wa kanisa tuweze kuongoza mambo ya kanisa.
Mchungaji Helen Mutinda amewashauri wanarika wazingatie kumtumikia Mungu ili kupata maadili ya kuishi vyema katika jamii. Vile vile, mshauri mkuu katika kanisa la ABC Eric Muasya amewataka viongozi kuwapa wanarika nafasi za kujishirikisha na yanayotendeka katika jamii ili wadumishe vigezo bora vya maisha wanapoendelea kukua.
Nao wanarika ambao sio active katika kanisa, na sisi kama mimi kama kiongozi naweza kuwaomba wanarika wajipe moyo na wao wenyewe waweze kujiamulia na waone wakiwa wanaweza kufanya hata makuu, kwa sababu tunaona katika Biblia tunao wanarika ambao tunaweza kuwaiga mfano na tunaweza kufanya vyema. Kwa hivyo jambo la kwanza wanapaswa kuondoa uoga, kwa sababu wengi wanaogopa sana hata kufanya mambo wanaogopa, lakini wakiwa kwa kikundi tukianza kujadiliana wanaweza changia na tunaweza kufanya makuu. Kwa hivyo wanarika wote tunawaomba tuweze kujumuika kwa pamoja ili tuweze kufanya makuu, tukijua kana kwamba umoja ni nguvu.
Wanarika ambao tuko nao ni watu ambao wanastahili kulindwa na kuhifadhiwa, maana ni rasilimali ambalo ni muhimu sana kwa kanisa letu, maana ni uti wa kanisa letu, na pia inachangia kuwa kana kwamba wao ndio viongozi ambao tunatazamia baada ya wale waliopo kuweza kuzeeka.
Kwa mujibu wa wanarika hawa, wanapitia matatizo chungu mzima na lililo muhimu kwao ni kuja pamoja na kumtumikia Mungu ili kujikuza vyema katika jamii.
Yana umuhimu sana sababu youth ndo wana encounter challenges mingi sana. Unapata youth wengi ndo wako na depression, ndo wako na stress. So when you come here, at least we talk to each other, we talk to our leaders. Kama uko na shida, we talk. Unapata kuna mwingine hata actually ako na shida kubwa kushinda yako. So at least tunaji encourage kuja wajaribu, sababu sisi wenye tuko ndo tunajua manufaa. Wakuje kama wako na shida, kama huwezi kuja kwa kanisa useme shida zako, here is the place. We can come, we talk, na at least tutapata solution ya vitu mingi sana, na wanakusaidia actually hata kwa career na mambo zingine kwa maisha.
Brian Nzioki, makala ya Jamii na Undugu.